Mara nyingi unapokuwa unaota ndoto ambazo unaziota wakati wa usiku umelala, sharti la kuota ndoto ni lazima uote ndoto ukiwa umelala. Hauwezi kusema umeota ndoto ikiwa hujalala. Zaidi ya hapo inaweza ikawa ni maono au ufunuo. Mara nyingi watu wamekuwa wakiota ndoto ambazo zimekuwa zikileta madhara katika maisha yao bila kujua kwamba hizi ndoto zina madhara kwenye ulimwengu wa mwili. Maana ndoto yoyote unayoiota hiyo ni taarifa ambayo unaipata katika ulimwengu wa kiroho ili upate kujua kwamba ni nini kinaendelea kwenye maisha yako. Ndoto za kuota unaokota sarafu au noti noti ndogo ndogo au chache chache, hiyo ndoto manake ni kiwango kidogo cha uchumi. Au pia unapookota fedha, unapookota sarafu, manake kuna pesa ambazo zitakujilia ambazo sio za halali, kwa sababu pesa ya kuokota ni pesa ambayo hujaifanyia kazi. Manake hapo unataarifiwa kwamba kuna pesa ambazo zitakujilia ambazo hazijapatikana kwa halali, au huenda zitapatikana kwa rushwa au kwa kutapeli au kwa kuiba, ambazo unaweza ukazipata. Kwa hiyo lazima uwe makini unapookota ndoto ya kuokota vichenchi chenchi au vishilingi shilingi au unaokota noti chache chache, maana hiyo ni roho ya kiwango kwenye uchumi wako. Umewekewa kiwango kwenye ulimwengu wa roho kwamba wewe hautovuka kiwango fulani ili umiliki pesa nyingi. Kwa hiyo hizo ndoto za kuota unaokota chenchi chenchi au unaokota shilingi shilingi, hizi ndoto mara nyingi huwa na madhara sana, kwa sababu unakuwa umewekewa roho ya kiwango. Kwa ndio maana unajikuta mtu unaota ndoto ambayo umeokota vishilingi shilingi au noti chache. Jaribu kupima hali yako ya uchumi ikoje. Hauwezi ukawa na uchumi mkubwa kama unaota hizi ndoto za kuokota noti chache chache au shilingi shilingi. Yaani maana yake hauwezi ukapata neema kubwa ya kiuchumi, kwa sababu hiyo ni shambulio la kiuchumi moja kwa moja. Kwa hiyo sasa, ili ufanye nini utoke kwenye ndoto? Ni lazima umuombe Mungu akusaidie. Lazima uombe kwa jina la Yesu Kristo, au uombe rehema na Mungu atakase hiyo mikono yako ikamiliki uchumi mkubwa na pesa nyingi. Kwa ndoto zozote zinazohusisha kuokota shilingi au noti zilizochakaa au chache chache, hilo ni shambulio la kiuchumi. Maana yake kiwango cha kiuchumi kimewekewa mipaka, limitation. Maana yake hauwezi ukavuka zaidi ya kiwango fulani. Kwa hiyo unaweza kukuwekea kiwango chako ni hicho hicho unachokipokea, au mshahara wako hauwezi ukafika kiwango fulani. Inategemeana na adui au nguvu za giza kwenye ulimwengu wa roho zimekuwekea kiwango gani, au kuna pesa ambazo utazipokea zisizokuwa za halali au zilizopatikana kwa rushwa, kwa kutapeli au kwa kuibiwa. Kwa hiyo hizo pesa zitakuletea shambulio la kiuchumi au laana ya kiuchumi kwa sababu hazikupatikana kwa halali. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya ndoto ambayo imekuwa watu wengi wakiota wakiokota vihela vidogo vidogo vichache chache, lakini sio ndoto zote za namna hiyo zinaweza zikawa na maana mbaya. Lakini unapokuwa unaota ndoto ya kuokota, ya kuwa unahesabu pesa nyingi, sio kuokota, unaota unahesabu pesa nyingi, au upo kwenye biashara yako unapokea pesa nyingi, hiyo ni neema, haiwezi kawa ni ndoto mbaya. Hiyo ni neema, maana yake Mungu anakuonyesha milango yako ya uchumi inakwenda kufunguka. Kwa hiyo ni lazima uombe. Hiyo ndio tofauti ambayo ipo katika namna ya kuota ndoto. Ukiwa unaokota noti zilizochakaa alafu chache au za 1000 1000, 2000, au kama unaota vishilingi shilingi vidogo vidogo, hiyo ni shambulio la kiuchumi, yani maana yake anguko la kiuchumi, maana yake uchumi wako unawekewa vizuizi au mipaka. Lakini ukiwa uko kwenye biashara yako au ukiona unahesabu pesa nyingi sana, pesa nyingi za elfu kumi, elfu kumi, yani ni nyingi, hiyo ni neema ya kiuchumi au ni milango ya kiuchumi ambayo inakwenda kukufungukia. Kwa hiyo ni lazima muombe Mungu au ufanye kazi kwa bidii mpaka uone matokeo. Pia kuna ndoto zingine ambazo mtu anaota yupo kijijini kwao au yupo mahali alipozaliwa kijijini kwao, lakini mtu huyo anaishi mjini, lakini anaota yupo kijijini kwao. Hiyo ni roho ya kurudishwa nyuma, yani hiyo ni roho ya kurudishwa nyuma kimafanikio, na inayosimamia uhalali wa kukurudisha nyuma ni madhabahu za asili au miungu ya ukoo, mizimu inayokushikilia. Asili ya kwenu ulikozaliwa haitaki wewe ufanikiwe na kurudisha nyuma. Ndio maana huko mjini unaota ndoto za kijijini, kwa sababu asili ya kwenu bado inakumiliki, imekushikilia, maana yake haitaki ufanikiwe. Kwa hiyo hapo inakuwa inakupinga kimafanikio, maana yake hata uchumi wako huwezi ukaenda, Chochote utakachokifanya kiweze kufanikiwa, kwa sababu asili yako inakupinga na madhabahu za asili uliozaliwa bado zinakupinga. Kwa hiyo ndoto nao ni mojawapo ya ndoto ambayo inashambulia sana eneo la uchumi na mafanikio ya mtu. Kwa hiyo ndoto zote za kuota mtu upo kijijini ulipozaliwa lakini unaishi mjini, hilo ni shambulio pia la kiuchumi na mafanikio, yani ni roho ya kukurudisha nyuma. Hii pia haina tofauti sana na ndoto za mtu anayeota yuko shuleni, amemaliza miaka mingi iliyopita, labda miaka 10 iliyopita, lakini bado anaota yuko shule ya msingi au yuko sekondari. Hii pia ni roho ya kurudishwa nyuma au ni roho ya vikwazo. Kuna namna sehemu fulani haujavuka, unahitaji maarifa fulani ya kuvusha. Hizi ndoto zote zinakurudisha nyuma kimafanikio, maanake kiuchumi pia. Hizi zote ni ndoto ambazo zinashambulia au zinazoleta anguko la kiuchumi. Kwa hiyo ufanye nini ili utokane na hizi ndoto au na hivi? Ni unahitaji msaada kwa jina la Yesu Kristo, maana hamna jina lingine tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu Kristo. Unapoota ndoto yote au unapoona ndoto yote katika ndoto, ni lazima kama ni mbaya, ni lazima uamke uipinge, uifute kwenye ulimwengu wa roho, ifutike pia mpaka upate amani. Hiyo ndoto uhakikishe umeomba mpaka imefutika na umepata amani. Pia ndoto zote ambazo unaona ni njema, labda mfano unahesabu pesa nyingi mno kwenye biashara yako au unapata wateja wengi wanakuletea pesa nyingi mno, hiyo ndoto lazima uiombe itimie, wala sio mkosi. Hiyo ni neema inayokuja, au ni majira ya neema ambayo yanakujilia. Kwa mara nyingi ndoto za design hiyo huwaga zimekuwa zikishambulia sana uchumi wa watu. Lakini pia niongezee na ndoto moja, hii ndoto ambayo watu wengi hawajui au kuna baadhi ya wanaojua kwamba unapoota ndoto ya jini mahaba au ya mtu anazini au anashiriki tendo la ndoa na wewe kwenye ulimwengu wa roho, hii ndoto ni ndoto ya majini mahaba, lakini pia huwa inaua hatima, inaua hatima kwenye ulimwengu wa roho. Unakuta inakwenda kushambulia kabisa mafanikio ya mtu, inaenda pia kushambuliaga uchumi, japokuwa ni agano la ndoa, huwaga ni ndoto ya jini mahaba inayokwenda kushambulia ndoa, inayoenda kuweka kizuizi kwa mwanamke au kwa mwanaume, kizuizi au migogoro kwenye ndoa. Lakini pia huwaga inakwendaga kuzuia uchumi, ili uchumi unapozuiwa, ili wanandoa washindwe kukaa pamoja kwa sababu ya mwanaume hana uchumi. Kwa hiyo hii pia ndoto ya jini mahaba au kuota mtu anazini huwaga pia ni shambulio ambalo huwaga lina asili pia na uchumi. Kwa hiyo ufanye nini pia? Kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo unaweza kujikwamua na kuvunja agano hili lililofanyika kwa njia ya ndoto. Asante na Mungu wa mbingu na kubariki.